Na leo ni usiku mkubwa kabisa, usiku wa Rose Ndauka. Ni kipi ambacho pengine ungependa kuzungumza kuhusiana na huu usiku wa leo?
Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili kuwatakia ndugu jamaa na marafiki heri ya mwaka mpya kwa sote ambao tunaenda kubadilisha. Chengine nitachoweza kuzungumza siku yetu kuu ambayo imetufanya tuko hapa. Imekuwa ni faraja na nafasi nzuri. Tumeamua kumsindikiza au kumpa company au kushirikiana naye kwenye hatua zote kwa sababu tunajua safari ya muziki ni nzito.
Okay. Kulikuwa na ugumu gani kufanya kazi na Rose, mtu ambaye pengine hana experience hiyo kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava?
Cha kwanza unatakiwa kujua Rose ni msanii, hata kama alikuwa sio wa kuimba, alikuwa ni msanii wa maigizo. Haikuwa shida sana kwa sababu maelekezo, ukishakuwa msanii ni msanii tu. Maelekezo alikuwa nayo toka hapo awali. Kwa hiyo ni sehemu chache tu ilikuwa labda kwenye kubadilisha aina za key za kupanda na kushuka basi.
Wakati Rose anaanza muziki tuliona watu wengi sana wakimpinga wakisema kwamba uwezo wake ni mdogo sana, aendelee kufanya maigizo, lakini tunaona track namba 4 yuko wapi ya upo naye. Imekuwaje rahisi ABDUKIBA kuamua kujoin na Rose Ndauka na kufanya naye kazi wakati before tunaona watu wengi wakimkataa?
Mimi cha kwanza ninachoweza kusema na naheshimu talent yake, pia naheshimu sanaa anayoifanya. Na jingine naweza nikasema mziki ambao tumetoka nao tuliwakuta mabrother zetu, tuliwakuta mababu zetu, mpaka leo tumekuwa sisi. Kwa hiyo jibu pekee la swali lako, mziki hauna mwenyewe. Endapo kama atajitahidi kufanya mziki vizuri na kuweza kufanya promotion za nguvu, you never know, kwa sababu mziki tunaofanya una mwenyewe. Tena watu wanapendaga always vitu vipya, mziki mzuri, sound ya kutosha. Akiweza kujikeep kwenye hivyo vitu na akaweza kukamilisha, yeye ni nani bwana ashindikane kusikika? Wamekuja watu hawatarajiwi kwenye huu muziki na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amesimama, wamekuwa wakubwa.
So far unamuonaje? Najua umekaa naye studio, umefanya kazi na of course unauelewa muziki. Rose unamuonaje?
So unawazungumzia watu ambao wanaimba mziki lakini tenzi zao tofauti. Mimi nawaona wote wa bora, lakini inategemea Ibra unamweka kwenye mziki gani na Mbosso pia unamweka kwenye mziki gani. Kama Ibra utamweka kwenye mziki ambao anastahili kufiti, utauona ubora wake. Mbosso kama utamweka kwenye mziki ambao anastahili kufiti, pia utamuona ubora wake.
Wewe unadhani Mbosso Ibra anakaa katika muziki wa aina gani ili aweze kufiti pale?
Kwa muziki nilomsikia anafanya sana benga benga, humo anaishi sana.
Sawa. Imewezekana ABDUKIBA na Mbosso kufanya kazi na naamini Watanzania wengi wanasubiria kwa hamu kazi yenu mpya. Mbosso wakati anazungumzia kwa kolabo yenu alisema kwamba anatamani pia ALIKIBA aende kule Wasafi akafanye kazi. Unamfahamu kaka yako, bosi wako ALIKIBA, kwa unavyoona inawezekana siku moja pengine kile ambacho watu wengi wanakitamani kuona Kiba anafanya kazi na Wasafi na msanii yoyote pale, inaweza kawezekana siku moja pengine tukaona hiyo kolabo kubwa na ikawa historia kwenye muziki.
Ali alijibu, lakini hilo swali unaloniuliza alijibu na sidhani kama kuna mtu hajasikia. Na biashara inamtaka, biashara inamtaka mfanyabiashara.
Info ni ipi?
Kama atakuwa na biashara ambayo inamuhusu kwa jinsi the way Mbosso alivyoongea, basi atafanya. Kwa sababu mpaka mimi nimeamua kufanya kazi na Mbosso, nimeona biashara yangu inamuhusu Mbosso. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, tusubirieni hayo matokeo.
Unadhani labda ni kwa nini Tanzania ama muziki wa Bongo Flava imekuwa ni ngumu sana giants wawili, kwa mfano ALIKIBA na Diamond kushirikiana, ukilinganisha na nchi za wenzetu, kwa mfano hata ukiachana tu na kushirikiana, pia hata kuwakuta kwenye show moja hivi karibuni, ukiachana na zile show za kipindi cha nyuma, hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana, lakini kwa wenzetu tunaona giants watatu wanapiga show moja na kila kitu kinakuwa fresh. Unadhani labda ni kwa nini kwetu inakuwa ni ngumu sana kufanyika kumkuta labda ALIKIBA na Diamond kwenye show moja ama sehemu yote ile ambayo unakuta kuna hivyo?
Pesa. Kama watapewa pesa ambayo kila mtu ana agree, unawakuta stage moja. Yes, kwa sababu kila mtu anapanda kwa wakati wake. Masponsa au kampuni zinazodili na wasanii zilipe pesa ambayo wasanii wanataka, no one anakataa. Kwa kama Diamond atalipwa, Ali atalipwa, wakae backstage, mtawakuta wako stage moja. Kwa sababu kila mtu ataingia kwa muda wake. Kama zamani tu.
Sawa.
Mimi kuna la mwisho, kuna jambo ningependa kujua unisaidie Abdu. Wakati Simba ameandaa pati yake pale kwake, ulikwenda na akaposti Insta story akaandika vijana wa, nimesahau jina hili, Chiso Masizo, sijui kama unakumbuka. Huyo jamaa ni nani ambaye alimwandika pale vijana wa Chizo ni nani?
Chizo Mapene.
Nani wenu?
In short, Chizo Mapene alikuwa ni tajiri yetu, mimi na Diamond. Ndio alikuwa akitumanage akiwa anatusupport kwenye sanaa yetu tunayoifanya. So
Way back here.
Way back. That's why akaweza kusema mwanangu wrong time toka enzi hizo watoto wa Chizo Mapene.
Chizo Mapene.
So far ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Diamond kwa sababu ni mshikaji wako since way back? Ni kitu gani special unakikubali?
The way anavyofanya biashara yake.
Nyinyi family.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.